Mambo mtazamaji wa OTUMAI TV, kila wakati tunakuletea mambo mazuri na kumbuka msimu huu tunazidi kukuletea kuhusu upande wa elimu, na sasa mkono wangu wa kulia tuko na mwenzangu
Francis Misigo.
Francis Misigo, habari ya mwaka mpya?
Mwaka mpya huu salama kabisa. Tumeweza kuvuka salama na natumai pia wewe mtazamaji wetu, bila shaka popote pale ulipo umeweza kuvuka salama. Yes.
Ni ukweli, karibu tena ndani ya OTUMAI TV kwa sababu ya faida za mtazamaji na kuanza mwaka vyema.
Naam. Naam.
Na bila shaka tutamaliza vyema kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Na kumwandalia tu mtazamaji kwa muktasari tu kabla hatujaingia kwa kipindi, unaweza mwambia mwaka huu tumemwandalia nini kizuri, atarajia nini sana ndani ya OTUMAI TV?
Bila shaka mwaka huu mambo ni mengi ambayo tumezidi kuandalia na hata pia vile vile kuna vipindi comedy kadhaa ambazo tumezipanga ni kwa ajili yako wewe mtazamaji wetu. Bila shaka hivi karibuni tu ama tunaita kwa kimombo very soon. Yes, utaweza kuona kipindi ambacho pia tena tumeweza kukiandaa na ni kwa ajili ya wewe tu mtazamaji wetu.
Ya, ombi letu ni kwamba uburudike, uelimike na ufurahie. Kwa hivyo wewe kaa tu ndani ya OTUMAI TV, na vile umesikia kwamba kuna mambo mengi yako jikoni yanaivaiva na kutakuwa na mabadiliko ya hali ya juu sana ndani ya OTUMAI TV. Kwa hivyo kazi yako tu ni kufuatilia na kuhamasisha wengine, kuwakaribisha kama hajajua kuhusu OTUMAI TV, umkaribishe awe familia wa OTUMAI TV au vipi?
Kabisa kabisa, kweli kabisa.
Ya, kwa hivyo leo hii Bwana Francis, tunazungumzia kuhusu msimu huu wa education ama elimu.
Naam. Naam.
Na nakaribisha pia tena leo tunataka tuzungumze kuhusu huyu mtu anaitwa mwalimu.
Kweli.
Mwalimu, kuna walimu wale wa kitambo kidogo, wa kitambo tuseme walimu wa kitambo na walimu wa kisasa.
Naam.
Kuna mabadiliko yote unahisi yako kwa walimu wa kitambo na walimu wa sasa?
Kweli kabisa. Mtazamaji wetu, mabadiliko katika walimu wale wa kale, yani unamaanisha walimu wa kale na walimu wa kisasa.
Ndivyo, Bila shaka.
Ukweli mabadiliko yapo. Nikizungumzia mabadiliko nasema kwamba mwalimu wa kale alikuwa ni kama design moja, yani amejitengea mazingira yake mwenyewe.
Yeah, ana kaulimwengu kake hivyo.
Ana kaulimwengu kake, yani yule Kabisa.
Kangome yake tu na laini yake.
Mwalimu wa kale angeweza pita hapa karibu karibu yetu hivi, ungesikia ni kama kuna baridi fulani imetupita, Ile baridi baridi Kama mwanafunzi.
Ukiwa kama mwanafunzi. Na hata kama si mwanafunzi, hata mzazi, kulikuwa na ile ubaridi ya kwamba huyo ni mwalimu. Si unajua mwalimu alibaki tu kuwa mwalimu.
Kabisa.
Uwe mzazi, uwe mwanafunzi, mwalimu ni mwalimu tu.
Mwalimu ni mwalimu tu.
Yes.
Yes. Hata angepita hapa bila shaka. Hata kama tulikuwa tunazungumza hivi, ungesikia yani area hii Imebadilika.
Imebadilika.
Yani unafika kuna kauoga fulani.
Yes.
Na ni mwalimu tu, si askari ama afisa wa polisi ama fulani, ni mwalimu. Lakini tofauti ukilinganisha na mwalimu wa kisasa. Mwalimu wa kisasa ana mazingira yake pia tena. Maanake mazingira yake, nikimaanisha mazingira yake, amejijengea mazingira yale ya kukaa karibu na Na wanafunzi.
Na wanafunzi. Sababu hiyo ndio area yake ya kikazi.
Kabisa. Ukilinganisha na mwalimu wa kale. Unajua mwalimu wa kale alikuwa anajivunia kukuwa mwalimu alafu Na anajitenga.
Na anajitenga.
Yaani ile kujiweka katika mazingira ya uspesheli fulani. Naam.
Na anaogopewa sana Na wanafunzi na hata wazazi.
Kabisa. Kweli kabisa. Mimi nakumbuka hata pia vile vile hata angetupata kama tume pale shuleni kwetu. Mwalimu wa kale. Natumai pia wewe ni wa kale kama mimi.
Bila shaka.
Tulikuwa tunacheza mpira pale shuleni. Alafu kulikuwa na barabara ilikuwa inapita katikati ya kiwanja. So ikatokea kwamba sisi tumeng'ang'ana kabisa, tunataka kwenda kufunga mpira, tumecherenga kabisa wanafunzi, tumemaliza. So tunataka sasa ni wewe peke yako na goalkeeper unataka kwenda kufunga. Alafu mwalimu akawa anapita hapo mbele. Amini usiamini, ilibidi tusimamishe mpira. Na ni mimi peke yangu nimebaki, nataka nifunge hii bao. Lakini kwa sababu mwalimu ni mazingira fulani nimepita, ikabidi nifanye nini?
Usimamishe apite kwanza au nini endelee.
Apite kwanza. Na tena to pay attention. Yes. Yani ile unabaki at ease attention. Umekauka, mwalimu anapita. So unameza tu mate, haki ya nani, ningesimama tu kidogo nifunge goli ndio alafu apite. Lakini kwa sababu amepita, so unaona ana ile ana intervene na vitu vingi.
Sasa simamishia tu hapo.
Naam.
Umenikumbusha mbali.
Kabisa.
Sasa kuna kisanga kimoja kilitokea hiyo, sio shuleni, nyumbani tu, katika likizo.
Naam.
Yaani wakati tumefunga shule tulikuwa tunacheza mpira. Sasa mwalimu akapita. Bahati mbaya nini ilitendeka? Mpira ikaenda ikamgonga. Unajua Shughuli ya mpira iliisha na ilikuwa ni polisi, ilikuwa kesi.
Kwisha kabisa. Hiyo sasa inabidi Hiyo inabidi kuchana.
Sababu mpaka nyumbani kila mzazi alienda kuulizwa, watoto wako hawana adabu. Na Ya, ilikuwa ni kesi kabisa.
Wanagonga mwalimu na mpira. Hiyo hata
Mimi nakumbuka hata jina ya huyo mwalimu alikuwa anaitwa Mkalushi. Na kweli ilikuwa ni kesi, sababu hiyo shughuli ya mpira iliisha, afadhali yako mlipita, alipita na mkaendelea.
Kweli.
Lakini hii iliisha na haikuisha. Yaani haikuisha hapo.
Aliyefanya makosa kumgonga mwalimu mpira.
Na sasa uzuri sababu ni mpira, hakugundua ni nani aliye sababisha, tulikuwa wengi.
Na tena mlikuwa wengi.
Sasa ilibidi tu kwanza achukue hesabu ya wale watoto na afanye matembezi moja kwa moja kwa boma na kuwapea tu ripoti.
wote
Na unajua ile ripoti peke yake tu unajua ni nini?
Shida hiyo. Kwanzia mzazi aanze kuvunja viboko.
Kila boma tu ilifika tu. Oh, hapo ndio kwa kina Vini.
Naam.
Vini alikosa adabu. Alipiga mwalimu na mpira kwa kusudia.
Kweli.
Na wakati shule zilifunguliwa tena kwa shule huko kulikuwa na desk moja ya discipline. Unaingishwa huku juu.
Unashika masikio, unaingiza kichwa ndani.
Unaingisha alafu nyama ya serikali inabaki huko nje. Sasa nyama ya serikali.
Nyama ya serikali Sasa hata huwezi unaamka hata unaamka na deski juu.
Unahisi vile Unaamka lakini kama ni walimu tano, kila mmoja anajipanga kama tatu tatu.
Yaani lile dawati.
Na wanaweza kuambia wakiwekelea moja ufanye hivi wanafuta Hiyo inafutwa.
Hiyo inafutwa. So inabidi ukauke.
So vile umesema umenikumbusha walimu wa kitambo walikuwa na mazingira yao tofauti sana na walimu wa sasa.
Naam. Kweli kabisa. Hata vile vile pia si haikuwa virahisi umkute kwamba mwalimu wa kale anacheza na mwanafunzi ama ile
Yeah, ile kukaribiana Na ile hata kama angekuwa ni wa jamii.
ile ukaribu sana na mwanafunzi ukilinganisha na mwalimu wa kisasa. Yes. Mwalimu wa kisasa Naam.
Nakumbuka mimi nilikuwa na ndugu ya baba yangu.
Kwa ni hatari sana. Kweli.
Mngeongea tu nyumbani kijamii, lakini mkienda mkifika tu kwa barabara, wewe ni mwanafunzi na yeye ni mwalimu.
Na yeye ni mwalimu. Kama mimi babu yangu amekuwa mwalimu mkuu.
Uadui umeanza tayari,
Yes, wa sekondari. Alikuwa mwalimu mmoja hatari kabisa. Au ungeweza kufanya mchezo hivi na kuangalia na kuacha. Lazima hiyo vile umesema ni police case ingefanyika. Yes.
Sasa unafikiri kando na hiyo, kabla tujaleta ingine, ni nini iliwachangia sana kujitenga hivyo, ama walifundishwa nini kwa ile shule yao walikuwa wakienda kama walimu ndio wakakuja kukaa katika jamii hivyo?
Naam. Natumai kwamba ni vile tu kwamba walikuwa yani ile kujichukua viwango vingine, special hiyo.
Special ile,
Kwamba yeye ni mwalimu na wewe ni wewe tu. Alafu kwamba isitoshe kwamba wewe ni mtoto. Hakuna kitu yani walikuwa wamejiweka katika viwango ambapo walikuwa wanaona watu wengine kwamba si special kama wao.
Oh.
Yes.
Kitu yenye iliwachangia, nafikiri walisoma, walikuwa wanaona watu wengine wote ni wajinga, sasa hao ndio nini, ndio wasomi.
Naam. Ndio special hiyo sasa. Ndio special hiyo sasa.
Alafu tena kando na hiyo special ya hiyo, na nafikiri ni watu wengine walikuwa wamebarikiwa kidogo, sijui walitumia nini, sababu kwa mwalimu vitu vyenye vingepatikana kwa familia ingine kwa mwalimu vingepatikana.
Huko ungepata. Kama TV.
Kama TV kwa mwalimu ndio tungeenda, simu, alafu ng'ombe.
Simu. Yes, ng'ombe ya grade.
Ng'ombe, unajua tunaposema ng'ombe si ng'ombe si ng'ombe.
Bila shaka Ng'ombe ya grade.
Kuna ng'ombe ya grade.
Ile yenyewe inaona jua.
Haioni jua.
Yes.
Ile imefungiwa kule, hakuna mtu anaionanga. So maziwa ingepatikana pale. Sijui nini ilichangia.
Hata baisikeli ingepatikana pale. Wheelbarrow ingepatikana pale.
Hata shamba lake, mimea yake ingekuwa tofauti, hata ndizi yake ilikuwa tofauti, mahindi yake ingekuwa tofauti, kuku yake ilikuwa tofauti na kuku za watu wengine.
Very nice.
Sasa ni nini ilichangia, kulingana na ufafanuzi wako na mtazamo wako, ni nini walitoa wapi hiyo hali ya kukaa hivyo?
Hiyo hali vile vile umeweza kuzungumzia kwamba masomo.
Masomo.
Unajua pia mtu akishasoma anajiweka viwango vingine na yule ambaye hajasoma. Yes. Ukilinganisha na masomo ya saizi kuna tofauti mkubwa. Maanake masomo ya sasa hakuna hatukutambui kwamba wewe ulikuwa namba 1. Lakini enzi zile tulimtambua yule mwalimu ama yule mwanafunzi ni masomo yake imemfikisha pale.
Ni masomo yake imemfikisha pale.
Ambapo saizi ni bidii yako. Ama ile elimu ambayo umeipata kidogo, ama tunaita ile tunasema yani ile kutoka ndani mwako inaitwa nini? Kama kipawa.
Tunasema kipawa ama talent.
Yes. Ama talent hiyo. Sasa kitambo haikuwa talent. Kitambo ilikuwa ni masomo. Yes. So yule mwalimu alikuwa anajivunia kwamba talent yake imeweka Yes.
Yeye ni mwerevu sana. Okay, na kupata na bila shaka hata mimi nafikiri nahisi ya kwamba walimu walifaulu kwa sababu wao walijua enzi zile Watu wengi hawakuwa wamesoma.
Kweli kabisa.
Sababu ungepata area moja mwalimu angepatikana mmoja. Na hata huyo mwalimu si wa area hiyo. Tunakumbuka walimu wangetoka mbali wanakuja kufundisha kwa shule yenu.
Kabisa kabisa kabisa.
So sababu gani? Area moja hakungekuwa na msomi.
Lazima alikuwa ni mmoja tu.
So alikuwa unique sababu na huenda huyo mtu alitoka kwa jamii ambayo inajiweza. Unajua kitambo jamii watu wasomi peke yake walitoka kwa watu walikuwa wanajiweza. Nashukuru hayati na Kibaki.
Rais Moi ama Kibaki.
Kibaki ndio alileta masomo ni ya kila mtu, akarahisisha maneno pale.
Kweli.
Sasa ukitofautisha na wakati huo na wakati wa sasa, wakati huo tuseme wasiosoma walikuwa wengi sana.
Na ni kweli manake
Na unajua mtu asiposoma kuna ile ujinga fulani ambayo inakuwa kwake. Ujinga ya kwanza ni kwamba anajiamini ya kwamba yeye sio mtu. Unajua huyu mwenye amesoma ana ile ujasiri fulani kumuonesha yeye ni msomi, yeye anajua, yeye ni mtu tofauti.
Kabisa. Na yeye ni mtu tofauti.
Lakini huyu asiyesoma anajihisi ya kwamba mimi sistahili. Sababu nakumbuka, unaona, tungekuwa na sherehe nyumbani ama tungekuwa na matanga ama tungekuwa na event fulani, wangetafuta mwandishi, lazima wangetafuta mwalimu.
Kweli.
Ule tu secretary, unaonanga hata chama hata fulani wangesema nani atatuandikia maneno ama mweka hazina Ni yule mwalimu tu ndio atakuja.
Angekuwa yule yule mwalimu ama mweka hazina, bado tu ni yule yule mwalimu.
So hata wakisema tunataka msimamizi wa hii matanga ama nataka mtu wa maendeleo wa kutupangia maendeleo hii, unakumbuka maendeleo kitambo, mtoni mtoni, barabara, wangetafuta mwalimu, sababu mwalimu anaweza andika na mwalimu anaweza ongea na mtu mkubwa akikuja area hiyo, sababu anajua Kiingereza, anaweza tupea nini Tofauti na saizi watu wote ni werevu my friend.
Kweli ni yule mwalimu kabisa. Yaani anaweza tupatie protocol ama mwelekeo ya kalamu. Kweli.
Watu wote sahii tukisema nani atatuandikia, kila mtu atainua mkono juu hapo, sababu kila mtu ni amesoma.
Kila mtu kabisa.
Kila mtu ni ana ujasiri wake tu, bila umesema kila mtu ako na talent zake, sababu masomo ya saizi imekuja kufundisha watu ya kwamba wewe ni mtu wa maana.
Kabisa. Kabisa.
So tunaona walimu na alafu serikali pia yalipenda walimu sababu walimu nakumbuka kitambo mwalimu ndo angeruhusiwa kupata loan.
Kabisa. Wale wangepewa
Hata hiyo ng'ombe tumezungumzia yeye ilikuwa ya loan, ile TV angepewa loan, lakini mtu mwingine yote haungeruhusiwa kupata loan.
ni ya loan, hata TV angepata kwa loan. Yes, hata huwezi, ingekuwa gharama yake.
Lakini tunashukuru tena Rais marehemu Kibaki alisema mtu yote apewe loan.
Kabisa.
Kama mtu ana ile asset wajiunge pamoja,
Microfinance
wajiunge pamoja wachukue nini loan, na hiyo ilisimamia sasa kile chenye mwalimu anaweza fanya, mtu yote anaweza fanya.
loan kabisa.
Sasa imetofautisha ya kwamba ama imeleta mabadiliko ya kwamba mwalimu hakuna chochote anaweza tuambia. Hata sisi watu wa jua kali tunaweza kuwa na pesa nyingi kumuliko, na tunaweza kuwa na maarifa.
Nani kabisa. Na ni hivyo, na ni hivyo.
Hata hiyo ng'ombe tunaweza kuwa na ng'ombe mbili tatu kumuliko. Hata wakati yeye anangoja pesa ya mwisho wa mwezi na wewe unapata kila siku. Kwa mfano yeye anapata 20,000 kwa mwezi na wewe unapata 1,000 kwa kila siku, na wewe ni jua kali tu pale. Kwa mfano huyu mtu mwenye anaosha magari pale, huyu mtu mwenye mkulima ama mtu tu jua kali, tuseme mfano kama mtu gani mwingine unafahamu kazi yake ni ya kudharalika sana, lakini anapata pesa eh, eh, mm.
Kama carpenter, kama mason, hii masoning, mtu ya mjengo, mtu ya kuunda viketi.
Unaona kama mjengo saizi fundi ako kwa 1,000 kwa siku, akimaliza kwa wiki anapata elfu yake saba anaenda, si ndio?
Aha.
Lakini mwalimu anangoja mwisho wa mwezi. So tunaona mambo yamebadilika sana, kwa sababu watu wote wamekuwa werevu. Ni nini unaweza ongezea sana haswa kwa upande tu wa mwalimu, kile ambacho unaweza kumbusha wewe binafsi mabadiliko yamefanyika?
Kabisa. Bila shaka mimi mabadiliko ambayo yameweza kufanyika ni mwalimu kuweza kuja karibu na wanafunzi, kuunda urafiki, ambapo bila shaka unajua mwalimu wa kale alikuwa anaogopewa sana pia kutokana na viboko kulinganisha na mwalimu wa sasa.
Mm. Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mm. Mm. Na unajua mwalimu akiogopwa, wewe mimi nilijifunza kwamba unajua mimi ni mwalimu haswa kwa masuala ya dini.
Kabisa.
So tulifundishwa katika somo la kuwa mwalimu, mwanafunzi akikuogopa hakuna kitu atashika chako.
Hawezi shika kabisa.
Hatashika.
Atakuona na kuona tu kama viboko.
Atakuona tu kama mtu mbaya.
Yes.
So ulikuwa unasema ya kwamba walimu waligundua kwamba ndio hao watoto washike, tufanye urafiki na wao.
Hata Urafiki na wao.
Mm.
Hata bila shaka kama vile vile nimegundua kwamba walimu wengi sasa hivi unakuta ni masaa ya games time.
Mm. Mm. Mm.
Mwalimu amevaa kinyasa ama suruali fupi.
Ehe. Eh. Eh.
Wako pale kiwanjani, wanacheza mpira pamoja na wanafunzi, wanagongana, wanaambiana sorry. So unakuta kwamba yule mwalimu anachochea hata kwa kiwanja wanakimbia wote.
Hata kwa kiwanja wanacheza mpira wote, kukimbia wanakimbia wote.
So unakuta yule mwalimu yule mwanafunzi amemzolea yule mwalimu, hata akimwambia fanya hivi, yule mtoto ni rahisi kushika, manake yule mwalimu ni rafiki yake. Yes, ukilinganisha na walimu wa kale. Mwalimu wa kale alikuwa ni kiboko, na bila shaka kiboko, mwanafunzi akiona kiboko, hiyo ni adui, hawezi shika chochote, na ndivyo hivyo na inakuwa ndio hivyo ukilinganisha na wa kisasa.
Yeah, ni ukweli kabisa, sababu hata mimi naona kwangu mtoto anapenda, hata wakati wamekuwa kwa likizo, unasikia mtoto anasema nimemiss mwalimu wangu sana.
Yes. Naam, Kabisa.
Unasikia mpaka hata anakuamrisha wewe mzazi, unipe kitu nipelekee mwalimu wangu, nampenda teacher sana.
Kabisa mwalimu.
Sijui kama umeshuhudia hayo kwako binafsi, lakini mimi nimeshuhudia walimu, watoto hata wamekuja kupenda walimu kuliko mzazi.
Yayo mimi nimeyashuhudia. Kuliko mzazi. Sasa ndivyo hivyo,
Unaona mtoto ni mdogo wa miaka 7, miaka 8, lakini anaota tu mwalimu. Utasikia anakuambia ticha yetu ni mzuri, na akiona ticha kwa barabara atamkimbilia kando tofauti na wakati wetu ya kwamba ukiona ticha unatoroka, lakini wa sasa anamkimbilia, anamwambia ticha, hapo ndio kwetu, huyu ndio daddy na huyu ndio mami, mjuane.
atamkimbilia.
Unaona mtoto anafanya ile introduction.
Wanafanya introduction. Hata nikikuuliza kwa sasa hivi, enzi za kale na enzi za sasa, ni wakati upi wanafunzi wengi walisoma?
Wakati wa sasa wanafunzi wamependa masomo kuliko wakati wa kitambo.
Wakati wa sasa. Naam. Bas,
Kama kuna wakati watoto wamependa masomo ni wakati wa sasa, sababu saa hizi mtoto akifukuzwa kwa shule aende alete school fees, mtoto hata kuachia amani.
ni wakati wa sasa. Kabisa.
Sijui umeona hiyo, mtoto anakuja anakuambia, "Daddy, mimi narudi shuleni, unipe pesa narudi shuleni, ama tumana pesa, ama ongee na mwalimu, mimi niende shule."
Atakuharakisha. Niende shule.
Lakini wakati wetu ungeambiwa ni school fees, ukikuja nyumbani hata unaweza ambia mzazi hata usilipe hizo pesa, nikaekae hapo kwanza.
Mimi nakumbuka ilitokea wakati mmoja nikiwa shule, kwa sababu mwalimu alikuwa mkali sana, na ikatokea kwamba akasoma, alikuwa na register ya kwamba wale watu ambao hawajalipa school fees, na ukweli ni kwamba mimi nilikuwa nishalipa, lakini mwalimu kwa bahati mbaya akataja jina langu. Nilikuwa wa kwanza kuruka kwa mlango na nimelipa.
Sababu ulikuwa unaomba
Nilikuwa naomba tu nitatoka kwa namna gani kwa mikono ya huyu mwalimu, lakini naye ikatokea bahati mbaya akanitaja jina langu kwamba mimi sijalipa nini, sijalipa school fees. Mimi ndio huyo nyumbani.
Nyumbani mbio, hata uende nyumbani, unaenda tu kwa mchezo.
Nilienda shughuli zangu.
Utaenda tu jioni useme unajua nilifukuzwa shule sababu nyumbani pale wazazi saa ingine walikuwa wameenda kazi, na nilikuwa nafikiria ni kwangu peke yake ama ni kwetu peke yake ilifanyika.
Yes. Nilifukuzwa shule. Sasa hapo hapo kwa kufikisha ripoti nyumbani.
Kuna mwaka mwingine nakumbuka kule walimu walienda mgomo, wakasema hawafundishi, wanadai waongezewe nini, mshahara.
Naam. Mshahara.
Nilifurahi sana. Tulikuwa tunaenda tu shuleni tunaangalia, tunaomba tu Mungu tupate walimu hawako, hawako, turudi tucheze.
Hawako, mrudi mchezo.
Na hiyo msimu ilienda muda mrefu sana, sababu ilikuwa ni maombi yetu ya kwamba mashule isifunguliwe ama walimu hata hawa wasirudi shuleni. Lakini ukilinganisha na wakati wa sasa, my friend, mtoto anaota tu itafika asubuhi lini niende shuleni.
Kabisa, niende nifanye niende shule.
Kwa hivyo tukimalizia tu pale, unaona ni faida gani wamezipata kwa sasa kwa hii mabadiliko ya kwamba kurudi karibu na wanafunzi na hata kuwa na uhusiano mzuri na raia pia. Lazima kuna ile faida ambao wameipata wao binafsi kando na wanafunzi.
Uadui kutokana na wanafunzi, sababu unajua kuna yule ulimchapa viboko akiwa shuleni enzi zile, ulimsumbua sana mpaka ukamwambia wakati alianguka hesabu yako, ukamwambia wewe ni mjinga sana na hautaienda mahali popote.
Ni mjinga sana. Hautaenda mbali.
Alafu leo hii huyo mtoto saizi ako mbali, saizi ni tajiri.
Ako mbali.
Alafu unakuta kwamba ile uadui inaendelea, lakini ukilinganisha tofauti na wa sasa, mwalimu wa sasa, yes, ne
Iko bado. Sasa hapo hapo tu akikupata ameenda mbali na ulimwambia utaenda mbali.
sasa unajua ni kejeli.
Akikupata unamuuliza mwalimu, hapa ni wapi?
Naam, hapa ni wapi?
Nimeona hata kwa mitandao walimu nafikiri ni wale watoto wa kitambo wanauliza walimu, ulisema sitaenda mbali.
Hapa ni wapi?
Hata mimi bila shaka niliwahi tuma hiyo challenge, nikauliza wale walimu mlikuwa mnanifundisha mkasema sitaenda mbali, Sasa hii mimi si mimi ndio huyu naendesha gari langu.
Sitaenda mbali. Naam, yes. Na hata Uko vizuri hata kuliko yule mwalimu.
sasa niko kwa boma langu. Yule mwalimu.
Yes.
Kwa hivyo tunaona ilikuwa ni kejeli.
Ni kejeli ama kuna kale kama mazingira. Kenye nakwambia walijiundia wenyewe. Ambapo pia au kama mazingira akakuwa kazuri. Maanake aliweza kuchukia wanafunzi wengine.
Yeah, nakumbuka hata rais siku moja akisimamisha mzee mmoja pale. Akisema huyu ni mwalimu wangu alinifundisha lakini alinichapa sana. Na sasa mimi ni rais.
Mimi ni rais.
Nakumbuka unajua rais wetu wa Kenya anapenda mambo kama anapenda comedy sana.
comedy
Kwa hivyo unasema wamepata faida ya kwamba wale wa kisasa huyu mtoto anapompenda na siku ile hata atakuwa mkubwa akiwa kampuni fulani
hata anaweza mbadilisha, atamuheshimu, hata anaweza mbadilisha kutoka hapo ampe kazi nyingine labda. Yes.
Na hata ikiwa kuna huduma fulani anahitaji. Unajua Bwana Francis, hakuna kitu kizuri ufike mahali.
Anakumbuka mwalimu wake. Naam.
Mimi nimewahi shuhudia hiyo. Ufike mahali unapata yule mwenye anatakana kuhudumia ni yule mwanafunzi wako.
Kabisa.
Na kama ulimhudumia, ulimfundisha vizuri ama mlikuwa na uhusiano mzuri, utapata hata upangi laini.
kushughulikia vizuri,
Hiyo kitu nimeshuhudia juzi. Nimeenda katika benki fulani hapa town.
Kabisa.
So nikiwa nimepanga laini na ngojea nihudumiwe, nilikuwa nafungua account fulani pale ya kanisa. So nikaona mtu fulani, mdada fulani anasema, yule kuja, njoo njoo njoo. Ambe ni wewe. Sasa unataka namna gani? Unajua nilipitishwa vitu zangu, nishughulikiwe. Kumbe ni mwanafunzi nilifundisha akiwa Sunday school. Unajua nikiwa nafundisha Sunday school siku wa giramu wote. Lakini yeye aliambia mpaka mkubwa wa ile benki, huyu ni mwalimu wangu wa Sunday school.
Yes.
Na ukiona ile maadini iliyo nayo nzuri niliyepata huyu.
ni ya mwalimu
So ahudumiwa na nilipewa nafasi nzuri na nikahudumiwa. So unasema kuna faida kama hizo ambazo wanazipokea.
kabisa
Na pia tena unaona mwalimu unapokuwa na uhusiano mzuri na watoto, vile umesema unacheza na wao, unaruka na wao, pia wewe unafurahia hiyo kazi.
Una enjoy.
Unaenjoy, hata ukienda kulala unasikia ni vizuri. Lakini ukiwa na watoto, unajua tena ukiwa na uhusiano mbaya kama wao, vile ilikuwa wakati wetu. Tukitoka shule na tumefunga, tulikuwa tunapanga vile sisi tutarudisha mkono. Unajua mimi nashukuru Mungu sababu Mungu alinisaidia. Nilikuwa kwa wale watoto wabaya wale wa kupanga na kuchapa mwalimu.
kabisa,
Lakini nashukuru sasa nilikuwa kaidi. Tulichapa walimu by the way. Kwanza wale walikuwa wanalewa, tulikuwa tunawafanyia vituko sana. Hata akuja ushtaki nyumbani, tena tutaenda tumchape tu.
Kabisa.
Mpaka hata hii ichangia. Tuache tuachie pale. So la mwisho, naona muda wetu umeendelea kutupa kisoko, na kwa sababu tu wewe mtazamaji unatufuatilia na ni faida kwako, na tuliahidi ya kwamba tutakuletea burudani na habari na kukuelimisha. Sasa mwambie tu mtazamaji la mwisho, alafu tumalizie pale kwa sababu ya muda wetu.
Bila shaka mimi langu ambalo ndaweza kukujuza ama kukufahamisha siku ya leo, wewe kama mtazamaji wetu wa OTUMAI TV, siku zinakuja, siku zinakwenda, mambo mapya yanakuja, yale mzee yanakwenda. So tutafakari ya kesho na tugange ya kesho. Safari bado tunayo, bora uzima Mwenyezi Mungu ametubariki nao. Mwaka huu wa 2025 tutarajie na mambo mapya. Tuko tumeandaa na ni kwa ajili yako wewe. Zidi kutazama, zidi kutunga mkono, zidi kusimama nasi kwa maombi, kwa lolote lile, na Mungu atazidi kukubariki. Bila shaka.
Ni ukweli kabisa mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, kuna mengi tu mazuri tumekuandalia tu kwa sababu ya faida yako tu, sababu furaha yetu ni wewe utabasamu, uelimike na ufurahie maisha hapa duniani, na vile mabadiliko yanavyokuja kila wakati, pia wewe uelimike kwa sababu ya kubadilika, ili ukakue mtu ambayo unaenda na wakati. Na vile mwenzangu amesema kwamba mwaka huu kuna mengi tu tumekuandalia, ya kwamba kuna burudani tu ndani ya OTUMAI TV mingi, utatuona tukiwa tunakuletea mambo mazuri. Na lako tu la kufanya wewe kutusupport, tusupport katika njia ile yote ile ambayo una uwezo. Kama ni kutufikia, kama ni kuona kuna pande fulani tumepungukiwa na hali fulani, tusaidie tu na Mungu atakubariki na tutaenda pamoja, kwa sababu Mungu ametuunganisha na makusudi na malengo ili tuwe na kipindi hiki kizuri cha OTUMAI TV. Na tunakuacha tukisema tunakupenda na tunakutakia kila la heri mwaka huu unapoanza na hata utakapokuwa unaisha. Wewe tufuatilie tu kipindi kikiwa
Mambo Hubadilika, stesheni ya OTUMAI TV.